Kutafuta vijana 30 ambao mchujo wake bado unaendelea, na leo tupo kutafuta wengine 10 ambao wataungana na wale 30 ili angalau tena hawa 40 ambao wataungana kwa pamoja kuendelea kupata mafunzo ndani ya Young Africans. Hii ni faraja sasa hivi kuona wafanyabiashara, taasisi mbalimbali zikijumuika kuungana nasi Young Africans katika harakati zetu hizi za kuibua vipaji. Tulianza na GSM Foundation, wamejitokeza wengine wenzetu hao wa Imwani ambao wao tumekuja katika mfumo wa ligi. Tayari kuna kampuni nyingine zimekwisha leta mapendekezo yao na wao wameomba wawe sehemu ya kushiriki katika kuibua vipaji hivi kupitia Yanga Soccer School. Naamini kuna wengine nao watakuja kwa sababu jambo hili ni jema kwa Young Africans, jambo hili ni jema kwa taasisi ambazo zitawekeza kwenye hili, lakini uzuri ni kwamba ni jambo jema kwa taifa letu. Kwa hiyo mwitikio hadi sasa ni mkubwa. Tuliona pale Gymkhana zaidi ya vijana 800. Leo tumeona tuna timu 16 zimetoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni mwitikio mkubwa, unatia moyo na inaleta faraja na inaonyesha kwamba kesho yetu kama Tanzania ni nzuri sana. Vipaji vingi sana na muliona pale pale mwanahabari mwenzenu Shaffih Dauda aliweza pale pale kuibua kipaji naye akaamua kwamba atakidhamini. Kwa hiyo vipaji vipo ni vingi na ni uwekezaji. Mimi naamini ndani ya muda sio mrefu sana, sio tu kuwa wakina Mzize wengine watakaoishia ama wakina Mzize wengine ambao watakuwa na ng'ara Tanzania, lakini mimi naona kabisa tutakuwa na vijana ambao sasa watakwenda katika soko la nje. Kama mtakumbuka, miezi kadhaa tulimuona rais wetu wa klabu ya Young Africans akiwa amefika pale Spain na kusaini makubaliano na Sevilla katika kuchukua vipaji ambavyo vitaibuliwa na Young Africans, lakini pia alikwenda Senegal kutembelea